Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu.
Na hili nalisema wazi, watu wasome Biblia vizuri, waelewe Mungu alivyo na upana. Mungu hakai kidini, Mungu anakaa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sema amina, amina. Nenda mwambie Lucifer na mapepo yake na magonjwa yake kwamba madhabahu ipo, Yesu Kristo yupo. Sema amina. Imefika saa Tanzania kujulikana Kristo anatawala, Kristo anatawala. Ukipakwa mafuta, ndio maana wanafanya biashara wanaweza kuja wakawa salama, matajiri wakaja na mali zao wakawa salama, wasomi wakaja wakawa salama, maana wako chini ya upako wa mtu aliyepakwa mafuta kama Elia. Uzima wake unaingia ndani yako, pepo wote na nguvu zote zilizoshika ufahamu wako zinakuachia. Out! Mwisho.
Maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Haya ni matamko ya Mungu leo kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Wale wanaofuatilia zaidi ya miaka miwili, Mungu aliahidi na akakubali kuitawala nchi yetu, kuiatamia. Na kwa sababu hiyo, Mungu anapokuwa ameridhia nchi, kuna maagizo ambayo anayatoa ama maelekezo anayatoa, na inaweza watu wakayafanya ama wasiyafanye, ndipo hukumu ya Mungu inapotokea wazi kwa wanadamu wa taifa kama hilo, ili mwisho wa siku ijulikane kumbe wanashindana na Mungu na si wanadamu. Na kwa sababu hiyo Mungu anaelewa wazi kabisa katika nchi kuna utawala, utawala wa wanadamu ambaye anauweka kwa utukufu wake, si ni sawa? Ameridhia na ameweka. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, Mungu aliye na nguvu za namna zote ndio anayetawala. Anapotawala ana maagizo yake, ana maelekezo yake. Kwa sababu hiyo matamko haya ambayo Mungu amenipa ni kwa sababu ya nchi kama alivyosema, na hasa nchi ya Tanzania. Na kwa sababu hiyo nitakuwa na nukuu yale ambayo Mungu ameniambia, na ndio maana nimeyaandika. Haya sio mafundisho, haya ni matamko ambayo wanaosikia na kuyafuata wanafanikiwa, wanaokaidi wanakutana na hukumu yake. Tanzania kwa namna moja au nyingine imeshaanza kupata ufahamu, hasa wa Tanzania, namna ya kumtegemea Mungu na Mungu anafanya nini wanadamu wanapomtegemea. Kwa kumbukumbu zilizo rahisi na nyepesi kukumbuka, Watanzania wote tunajua jinsi ambavyo rais ambaye alimaliza wakati wake Mungu akamchukua, aliwahi kusimamia kwenye hili taifa, na wakati korona inaua watu kila upande, yeye alisimama, na aliposimama akalitangazia taifa kwamba watu waingie maombi na waombe kwa siku tatu, kila mtu na imani yake na dini yake, lakini mioyo yetu imlekee nani? Mungu, atuepushe na korona. Na wakati anakuja kusema hayo, kanisa la kwanza Tanzania ambalo Mungu alilipa ujumbe ni kanisa la mahali hapa ambao ni mimi mwenyewe. Na Mungu alinipa ujumbe huo nikiwa mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa. Wakati nikiwa hapo hotelini ndipo Mungu alipoanza kuzungumza na mimi kwamba korona imekuja, na ndio kitu alichoniambia mwaka mmoja uliopita. Na akanieleza tafsiri ya korona imetoka wapi. Hata kama watu wanaona imetokea China, ilikuwa ni mlango tu wa kutokea, lakini korona asili yake imetoka kuzimu. Ni mlango wa adui. Baadhi ya watu ambao ni wakubwa, ambao wanaitwa mafrimason, ambao wanaitwa ni waganga walioinuliwa kwenye ulimwengu, walienda kupitisha namna kuchukua sadaka. Waliona hizi za wachawi kuloga na kufanya hili na lile na kutegea sumu na nini, wakaona kama vile wanachelewa, wakatengeneza kitu kuzimu ili kuleta sadaka, wakakiita jina linaloitwa corona. Ndio maana wafuatiliaji wanakumbuka na wale ambao wasomi wanaelewa jinsi ambavyo wanasayansi walivyokuwa wanapima hiyo kitu ilikuwa inageuka geuka. Hawakupata uhalisi huyo mdudu ni wa aina gani. Ni sawa si sawa? Kwa sababu hiyo ni spirit inapojifunua kwa ugonjwa hii, inaweza kujificha kwa ugonjwa huu.
Inaweza kaonekana kwa namna hii, ikaonekana namna hii. Sasa kwa ulimwengu sisi watu ambao tunamsikiliza Mungu wanasema ni watu wa imani. Lakini nataka nikwambie, pamoja na watu wa imani ndio wanaosababisha kumsikia Mungu aliye roho, anayeweza kusababisha nchi kakaa salama. Haleluya. Kama dunia inaamini kwamba kuzimu ipo na Mungu yupo, basi kama kuzimu manake shetani yupo na Mungu yupo, wanafanya kazi gani? Na ndio maana Mungu akamsaidia kitaifa alipotangaza rais. Angalia, kwa muda ule ambao watu walimaanisha corona iliingia Tanzania, haikuingia. Iliingia mwanzo na watu wakafa, na watu wakajua corona iko. Lakini watu walipoungana pamoja na mkuu wa nchi wakati huo, corona ilinyamaza na watu wakawa wanatembea vifua wazi. Ni sawa si sawa? Na ndio maana sikiliza, wakati naleta matamko haya, mimi namwakilisha Mungu. Ninapomwakilisha Mungu ni zaidi ya dini yangu, ni zaidi ya dini ya mtu yoyote. Ninamtamka Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyemleta Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo corona imeua, haina cha msomi, haina cha wanasayansi, haina cha mkubwa, inaua. Ni sadaka walipitisha na watu wakafa kweli. Shetani ni roho, anaua, anapitisha ule ugonjwa. Sasa nilishasema kutoka siku ile, na Mungu akasaidia wakuu wa nchi wakasimama, corona ikaondoka kipindi hicho, si sawa? Baada ya muda wakasema imegeuka, imeanza kuja. Nikasimama mahali hapa na nikasema corona watu wanapitisha, inakuja kwa ishara gani? Ilileta hofu. Ghafla unasikia watu wanapatwa na shock, hofu. Hofu iliachiliwa juu ya anga, hofu iliachiliwa kwenye ardhi, watu wakapata hofu. Sikiliza, hiyo ndio hodi ya corona. Ndio nakwambia tumekuja eti. Tulipoomba hofu imeondoka. Imebaki utaona vitambaa vinafungwa hospitali, sasa vinafungwa na wakubwa baadhi, kwa sababu wao wengine wamejichanganya na siasa, wanataka kupendeza watu. Mimi nataka nikwambie, naposimama kama mtumishi wa Mungu, angalia maamuma wote, angalia wananchi wote, hawana barakoa. Lakini cha ajabu viongozi ndio wana barakoa, wanatutengenezea nini? Nataka niseme Mungu ameitawala Tanzania, Watanzania watabaki salama. Haleluya. Mimi sihangaiki na viongozi wetu, wao wanaweza wakawa kakaa upande wa siasa na nini, wanataka kupendeza kila mtu. Na watu wengine ambao hawajijui, na mimi siwezi kulaumu watumishi wa aina mbalimbali. Yamkini Mungu hajasema nao, kwa hiyo wanataka wengi wape. Kwa hiyo wanaposimama wanaweza wakatengeneza upatu. Ni sawa, lakini nataka nikwambie corona haiogopi mwenye kitambaa. Ndio maana wenye vitambaa walianza Marekani, walianza China na kule wakafa. Kitambaa hakizuii corona. Kinachozuia corona ni Mungu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Na mimi napoanza ujumbe juu ya nchi, sikiliza, watu waache hofu. Watu waache hofu na waache kuogopa watu wengine wanawasemaje. Waache, hili ni taifa letu wote. Kama wao watafanya namna hii, watoto wa kijijini watafanyiwa nini? Nani atawasaidia? Watoto wa mitaani nani atawasaidia? Nani atawasaidia kwenye nchi? Nani? Corona ni spirit. Waulize Marekani huko watu walivyokufa, maprofesa waliokufa, watu waliokufa. Nenda India, watu ambao uchumi wao uko juu, angalia wanavyokufa. Mpaka tunaangalia na vyombo vya habari kwenye mito watu wamekufa, alafu naambiwa ni corona. Mpaka India nimeangalia kwenye taarifa, wamechukua miungu yao. Kama kuna nchi ambayo ina miungu wengi duniani ni India, bara Asia. Wamechukua miungu yao wameitoa, alafu wakaleta magreda wanakanyaga, wanasema miungu haijatusaidia na corona. Ni sawa au mimi nakosea? Sikiliza, nakwambia kila mtu akili itakuja ya kumtafuta muumba wake aliye Mungu. Kwani napoanza ujumbe wa nchi, mimi ni kiongozi na tena ni askofu mkuu wa makanisa ya Grace. Ninaposimama nasimama kwa niaba ya Mungu anayezungumza na mimi. Kama hajazungumza na mimi hutaona naongea. Sema amina kama unanielewa. Na ndio maana kama mtu mwingine hajaongea na Mungu, mimi siwezi kumlaumu. Lakini watu wanasupport kana kwamba wasiwe na shida. Sikiliza, Watanzania wangapi wako sokoni hawavai barakoa? Si tungesha kufa. Wao wanaolindwa na majeshi, wao wanaokaa kwa heshima na walindwa, wao wanavaa barakoa. Wanatengeneza kitu gani?
Waache kuogopa wanadamu wengine, waache hofu ya shetani. Yuko Mungu Tanzania. Mungu amenihakikishia yuko Tanzania. Haleluya. Kama kuna watu wengine wanaogopa, huwezi kupewa heshima na Mungu kama hujaamua kusimama kwenye haki ya Mungu. Haya ni matamko ya Mungu kwa nchi. Methali 21 mstari wa 21 inasema hivi, aandamaye haki na fadhili ataona uhai na haki na heshima. Aandamaye haki, maanake mtu ambaye ni mpenda haki, haki imekaa ndani ya moyo wake, anataka kutembea katika haki, haki iwe sehemu ya maisha yake. Ndicho anachoongea. Kila nchi Mungu aliniambia niliwekea mipaka yake. Aliweka nchi ya Tanzania na watu wake, aliwaweka ili watu waseme haki, ili watu watembee katika haki na waseme haki na watende haki. Mungu akaniambia mara nyingi watu wengi waliokataaga kutenda haki walishiaga pabaya sana. Watu wote waliokataaga kutenda haki, ama mahali walikowekwa ama dhamana waliopewa, angalia historia ya maisha yao, walikujaga kuishia pabaya sana. Bwana kaniambia kwa taifa la Tanzania pia wapo wengi ambao wako ndani ya makanisa mbalimbali ambao hawakutenda haki. Walipewa dhamana tofauti tofauti, lakini hawakutenda haki, hawakusimamia haki. Hata walipokuwa mataifa ya nje hawakutenda haki. Maanake Watanzania hawa walipopata nafasi ya kwenda nje na dhamana waliopewa hawakutenda haki. Bwana kaniambia ndio maana wanapitia sasa kama sehemu ya matokeo. Kuna watu ambao wanapita pagumu sana kwenye mateso yasiyoondoka. Mungu ananiambia ni kwa sababu nyuma hawakutenda nini? Haki. Hayo ni kama ndio malipo yao, maana hawajajua maana yake nini. Mungu ananiambia sasa unapotangaza juu ya taifa, waambie hayo ndio matokeo yao. Bwana akaniambia kila mtu anayejijua ni mtumishi wangu, kila mtu anayejijua ni mtu wangu niliyemuumba, niliyemchagua kakaa katika taifa hili la Tanzania, ajifunze kutenda haki. Hata kama yuko nje ya nchi, maanake nchi zingine, ajifunze kutenda haki. Maana atakapotenda haki ndio itakayomuinua. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 54 na ule mstari wa 17, Biblia imeandika, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Haki ya Mungu hakuna mtu anayeweza kuiondoa. Ndipo Bwana akaniambia watakapotenda haki, haki hiyo ndio itakayowainua. Kwa mengine, haki husimama kama shahidi katika maisha ya mtu. Kwa hiyo Mungu ameweka wanadamu wafanye haki kwa sababu ni nguvu yake inayosimama kama shahidi juu ya maisha ya mtu. Bwana akaniambia, na kila mtu anayejijua katika maisha yake hakuwahi kutenda haki, haijalishi wako makanisani ama nyumba za ibada ama nje ya makanisa. Mungu anaambia kwa kuwa hawakutenda na haki na hawataki kutenda haki, matokeo yake watayaona muda si mrefu. Na Mungu akaniambia kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema, anaonya na kuwarudi wanadamu. Bwana akaniambia mtu ambaye amekuwa hawapi watu haki popote kwenye vyombo mnavyohusika, kwenye sehemu yoyote ambayo amewekwa mtu, kama hatoi haki atubu baada ya kusikia ujumbe huu. Na kama hatubu, Mungu ni mwenye haki. Haki ya Mungu ni nguvu inayosimama juu ya mwanadamu. Watayaona matokeo kwao kwa muda ambao si mrefu. Bwana akaniambia, kwa nini anawaambia watu wageuke na kutenda haki? Mungu akaniambia maana nataka kuitakasa nchi na kuinua sana nchi ya Tanzania. Lakini ni kwa wale watakaotenda haki siku zote ndio nitakao wabariki.
Ndio nitakao wainua, ndio nitakao wafungulia milango yao, ndio nitakao watambulisha hata kwa mataifa ya nje. Kumbuka, haki ni kibali cha Mungu mwenyewe. Bwana akaniambia haki ni kibali changu mwenyewe. Bwana akaniendelea kuniambia, nilimuumba mwanadamu ili awe mtenda haki, lakini wengi wamekataa haki yangu. Mungu ananiambia. Kwa hiyo walipokataa haki ya Mungu, walichofanya hao wanadamu waliokataa, waliishi maisha mabaya, maisha ya anasa, maisha ya kudhulumu hata watu wengine. Wameishi maisha ambayo sio ya haki, ndio maana wanapita mahali pagumu. Bwana akaniambia wanigeukie kwa toba kama alivyosema hapo nyuma, na wakisha tubu wageuka na kutenda haki. Manake kama mtu atatubu alafu hataki kuendelea kutenda haki, hiyo toba Mungu haiangalii. Mungu anaangalia mtu anapotubu na kugeuka na kuanza kufanya kile ambacho alionywa asiache kufanya, si ndio? Mungu akaniambia kutenda haki wakati mwingine kunaonekana kama aibu. Bwana akaniambia mwisho wake inakuwa ni heshima na utukufu. Mungu akaniambia yeyote anayejijua kwamba amewekwa kuwa kiongozi mahali popote, iwe kwa taifa, iwe kwa kampuni binafsi, iwe ndani ya makanisa, iwe popote, awe ni mtumishi yeyote, watu wote, Mungu akaniambia anataka watende haki. Bwana akaniambia taifa linataabika sana kwa sababu watu hawakutenda haki. Ili taifa hili liheshimike sana ni pale viongozi watakapokubali kutenda haki, ndipo aibu haitakuwepo kwenye hili taifa. Viongozi wajifunze kutenda haki. Akanirudia tena na tena, wajifunze kutenda haki na kunyenyekea sana, ndipo hawatakuwa chini. Baada ya hapo watapata heshima kubwa, hata nchi zingine zitawakubali watakapotenda haki. Kama hawajakubali kutenda haki, Bwana akaniambia watadharauliwa na kuongozwa tofauti. Asikia nafahamu. Lakini watapotenda haki wataogopwa na mataifa mengine, na nchi hizo zitawaheshimu. Watajua watu wana kitu ambacho wao hawana. Tofauti hapo, utavurugwa na wachawi, utavurugwa na maadui, maana na wao wanataka kutawala anga, wapitishe vitu wanavyotaka, kwa sababu Mungu anaitawala Tanzania na maadui kuzimu wanahangaika usiku na mchana kutafuta mbinu wataitawalaje Tanzania. Mungu amenihakikishia kuzimu inapanga usiku na mchana, inahangaika usiku na mchana. Wamekamata mataifa mengi, lakini Tanzania wameshindwa. Wanaona moto wametawala Tanzania. Mungu ni moto ulao. Kwenye ulimwengu wa roho, nchi hii imeatamiwa na Mungu moto ulao namna hii. Na mapepo yanatokea baharini, yanakimbia, yanatafuta kudhoofisha viongozi wetu, wanatafuta kuleta mpasuko ili waogope, waonekane wao hawana vita na wanadamu wengine. Sikiliza, utakapoacha kufanya haki mahali popote ulipowekwa, sikiliza, Mungu atageuka. Na Mungu akigeuka, hukumu yake iko mlangoni. Kwa sababu gani? Mungu wa Israeli ndio Mungu sasa anayetawala Tanzania. Inawezekana ukanitafsiri kidini yako. Nasema Mungu ametawala Tanzania. Mungu aliyeweka mipaka ya Kenya, ya Tanzania, ya Rwanda, ya Uganda, ya Marekani. Kila nchi imewekewa mpaka. Mungu anasema mimi ndio niliyoweka mipaka ya nchi. Na anawainua watu kama anavyotaka. Ameiatamia Tanzania. Watu wengi hawaelewi, wanaangalia kibinadamu. Sikiliza, na mimi natangaza mahali hapa, vitu ambavyo Mungu havitaki kwa jina la Yesu havitapita Tanzania. Nimeitwa kwa saa yangu, kwa nafasi Mungu alionipa. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza ili majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Na mimi nasimama kama mtumishi wa Mungu. Hakika ulimwengu wa roho, Tanzania hatutaruhusu majeshi ya kuzimu yatawale Tanzania. Hayatatawala Tanzania. Kwa nini? Nimepewa kibali na Mungu aliye hai. Mungu huzungumza na wanadamu. Biblia inasema Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi. Mungu alisema na mimi jinsi alivyonipa kibali na mamlaka. Sikiliza, haijalishi wangapi wamepewa hicho kibali. Najua watumishi wako wengi kwenye mwili wa Kristo. Nataka niwaambie ni sawa, lakini cha kwangu ninajua pia nimepewa kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna kitu kitakachopita Tanzania.
Maana wanataka kupitisha korona, waingize vitu vyao, mauti ipite ili wapate halali, wamwage damu. Sikiliza, damu iliyomwagwa pale Calvary, Mungu ameridhia kwa jina la mtoto wake kuiatamia Tanzania. Sema amina. Haijalishi una dini au huna dini, utakuwa salama Tanzania. Haijalishi unaingia mkondo gani, utakuwa salama Tanzania. Mpa Yesu makofi Bwana. Bwana akaniambia angalia baharini. Nikaona baharini kuzimu inavyotoa majeshi yake, wakitafuta kuwadhoofisha viongozi wetu, ili viongozi wetu washikwe na hofu, halafu waogope, halafu wasikilize watu wengine. Nataka niseme viongozi wa Tanzania, msikilizeni Mungu aliye juu. Mungu ameipa heshima nchi, na kwa sababu imepewa heshima tangu msingi wa mwalimu wa kwanza anaitwa Nyerere, ilipewa heshima. Na kwa sababu imepewa heshima, nataka niwaambie Mungu ametawala nchi, na kwa sababu ametawala nchi, acheni hofu. Vinginevyo nyewe mkiingiwa na hofu, hawa wa mtaani huku, hawa wasio na baba na mama, hawa wanaolala majalalani, hawa wanaofanya vibarua, hawa kwenye makampuni, hawa wanaoingia kwenye madini, hawa wanaofanya vibarua vyao, watakuwa wapi? Watakuwa wapi wa Tanzania? Mnataka watu wafe kama India? Mbona kule wana barakoa na wanakufa? Wewe unaleta barakoa ya aina gani ili tusife? Tunamleta Yesu Kristo, ndio kinga kuliko. Jambo hili naenda kuwa chukizo. Nami nikamwambia Mungu, kama kuna wanadamu watakataa, wahukumu mwenyewe, lakini nchi ya Tanzania ikae salama. Watanzania wakae salama. Siku zote nani anatusaidia kama sio Mungu? Usidanganywe na misaada ya nje. Usilegeze masharti Bwana. Nataka nikwambie Mungu yuko pamoja na sisi. Sema amina. Wacheni hofu. Hofu ina adhabu. Shetani analeta hofu ili aje auwe watu, waseme unaona, unaona, unaona iko wapi? Leo tunachanganyika hapa, tunahemeana. Sasa hivi kwa tunaimba hapa nyimbo hapa, watu wana ha, ha, kila mtu anaimba. Kama corona imeingia, si tungekufa hapa kama vifaranga wa kuku, si tungeisha? Alafu hatuna distance, kila mtu hapa, si tumebanana hapa, tungeponea wapi? Sikiliza Bwana, mimi nataka nikwambie, kama hujui kumwamini Mungu, muite, mwambie Baba uliyeniumba mimi, kama upo nilinde. Kuna watu Marekani wanakaa distance na wanakufa. Ni sawa si sawa? Tena wale wana madawa, wana utaalamu, wana vifaa, wana kila kitu, wanakufa. Mimi na wewe tutakuja kufanya nini? Wanachanjwa huko na bado wanakufa. Naongea kwa ajili ya Tanzania. Wacha hofu. Yuko Mungu juu ya Tanzania. Sema amina kama unanielewa. Watoto wetu wanasoma shule. Wewe nenda wakute wanacheza pamoja mpira. Kama corona ingekuwa inapita huko, Mungu hajazuia, si utawakuta wamelala wote huko. Corona tu inafuata watu wakubwa, inafuata wakubwa wakubwa. Alafu Watanzania wanataka kujifanya hawaelewi. Sikiliza, mimi naongea kiroho. Naongea kama mjumbe wa Mungu. Mimi siongei kisiasa. Mimi sina rekodi ya siasa. Nina rekodi ya kuitwa na Mungu na kukaa kwenye nafasi ya Mungu. Umenena kama unavyoona wewe Mungu, maana taifa hili lote na watu wote hawa, wakubwa kwa wadogo, viongozi na wasio viongozi, watumishi na wasio watumishi, watakatifu na watu wote ni mali yako. Asante Bwana, wajalia watu wako kuelewa, na kila nafsi iweze kukuinamia wewe na kujua peke yako uliyowaleta duniani ndio Mungu mwenye majibu ya watu maisha yetu. Na kama ni ishara Baba, umeniambia umeionyesha Tanzania jinsi wewe ulivyo na uwezo. Inakuwaje leo wanadamu wanageuka? Inakuwaje wanadamu hawakutazami wewe? Na jambo hili ukasema linaanza kuwa chukizo mbele zako. Warehemu wote Mungu ambao hawajui. Na waombea viongozi wetu wa kitaifa ambao ndio kioo chetu. Naomba kwa ajili yao. Na fungua fahamu zao wapate kukujua. Neema yako Mungu ikawe juu yao wanapotenda haki. Na fungua vifungo vya kila namna kwenye fahamu zao, na watenga na nguvu za maadui na wachawi, wasipate nafasi juu yao, wala kwenye utawala wala mamlaka uliowapa. Katika jina la Yesu Kristo.
Baba, na wale walionyang'anywa haki zao, Mungu wa Ibrahimu, wewe ndiye mwenye haki, ninatubu kwa ajili yao Bwana, ili Mungu haki yako ikapite kwa wale ambao walinyanyaswa wakanyimwa haki zao, hawakupewa haki zao. Mungu wakumbuke kwenye taifa hili, wakumbuke na mahali walipo Bwana, wakapate haki zao, kusiwepo na taabu wala mateso juu ya Tanzania. Mkono wako Mungu usiondoke juu ya Tanzania. Neema yako ijidhihirishe mijini na vijijini. Jifunue Mungu uliye Mungu mkuu sana, ukiwatetea viongozi wetu wakuu wa nchi, ukiwatetea watu wa aina zote katika jina la Yesu. Maana unasema viongozi wakitenda haki, hata walio chini yao watatenda haki. Maana yake viongozi wakishindwa kutenda haki, hata walio chini yao hawawezi kutenda haki. Nguvu zako Bwana zifunike juu ya taifa la Tanzania. Uweza wako Mungu ufunike juu ya anga la Tanzania. Funika juu ya taasisi, kwa viongozi wa serikali, makampuni, katika jina la Yesu, na ibada zote ambazo watu wako wanaingia. Neema yako Mungu ijidhihirishe. Hofu isipate nafasi, wala mlango wa kuzimu usipate nafasi. Idara za kuzimu, idara za kuua watoto wachanga, idara za kuleta ajali, idara za magonjwa kutoka kuzimu, idara za utafiti za kuzimu, tunazifunga, hazina mamlaka juu ya nchi ya Tanzania. Idara ya kutoa kafara haina mamlaka juu ya nchi ya Tanzania. Idara zozote za mauti katika jina la Yesu za kuharibu ndoa zisiwe na mamlaka juu ya Tanzania. Idara zote zinazoua wazee na vijana zisiwe na mamlaka juu ya nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Idara za kugonganisha za kuzimu zinazogonganisha makanisa, zinazogonganisha watu wa serikali, zinazogonganisha makampuni, zinazoleta tabaka, hizo idara za kuzimu na zifunga zinyamaze kimya, hazina mamlaka juu ya nchi ya Tanzania. Bwana, wewe uliye moto ulao, tawala taifa la Tanzania, tawala wanawake wa Tanzania, tawala wanaume wa Tanzania, tawala watoto wa Tanzania, tawala vijana wa Tanzania, tawala watumishi wa Tanzania, tawala watu wa rika zote wa Tanzania. Neema yako Mungu ikajifunue, usinyamaze usiku wala mchana Bwana. Neema yako ikajidhihirishe juu ya taifa la Tanzania Bwana. Na chochote ambacho hakitoki kwako tunakifunga, hakina mamlaka. Nafunga mlango wa kuzimu unaonena juu ya korona, unaonena juu ya kutoa sadaka wanadamu, unaonena mabaya, unaoingia kwa njia ya upelelezi na kuleta sifa za ajabu. Nafunga huo mlango, hauna mamlaka juu ya taifa la Tanzania, wala viongozi wa Tanzania, wala wananchi wa Tanzania. Tunafunga hiyo milango. Mauti zozote zinazotengenezwa, mbinu zozote za kuua watu chini kwa chini, magonjwa ya siri na yaliyo wazi, na yafuta kwa jina la Yesu. Kila malipizi yasipata nafasi juu ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Mungu ifungue viongozi wetu fahamu zao, maana umewaweka kwa saa yako ili watu Bwana waweze kuwa salama, watumie kwa utukufu wako. Naita umoja na mshikamano, na kataa roho ya mgonganishi juu ya viongozi. Nguvu zako zikawe pamoja na wao, neema yako ikawa juu yao. Kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mahali ambapo popote unaponisikiliza, mahali hapa ulipo na mahali popote kwenye mtandao, naomba useme maneno haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, asante kwa kunisikia. Nimelisikia neno lako na wamesema na roho yangu, na sasa nahitaji ushirika na wewe, na wewe ni mtakatifu sana. Hivyo natubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha, na kutoka leo namkataa shetani na kazi zake zote. Bwana Yesu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen.